Najua umeumia, nashindwa nisemeje zaidi ya kusema hakuwa wa kwako. Nashindwa nisemeje zaidi ya kusema hakuwa wa kwako. Kaka, usilie. Wazazi pande mbili zote walishaanza kujiandaa kwa harusi yenu iliyotegemewa toka pande zote, walishaanza kujiandaa wazazi. Kilichotokea kingeumiza moyo wa yeyote. Pole sana. Kilichotokea, oh, kilichotokea kingeumiza moyo wa binadamu yeyote duniani. Dada yangu, pole, pole sana. Umepata taarifa mbaya, imejeruhi moyo wako we kaka, pole. Umepata taarifa mbaya, imejeruhi moyo wako we dada, pole. Hey, umekuja kuambiwa leo, oh, yule mchumba wako leo anafunga ndoa leo na mtu mwingine, wala sio wewe. Nyamaza usilie, usilie, futa machozi, usilie ndugu yangu, mtazame Bwana wa mabwana awe faraja yako, na sisi tunakufariji kwa kusema haikuwa riziki yako, usilie, subiri riziki yako iko kwa Mungu inakuja. Haikuwa riziki yako yule, usilie, subiri riziki yako iko kwa Mungu inakuja. Haikuwa riziki yako, usilie, subiri riziki yako iko kwa Mungu inakuja. Haikuwa riziki yako yule, usilie, subiri riziki yako iko kwa Mungu inakuja. Haikuwa riziki yako, usilie, subiri riziki yako iko kwa Mungu inakuja. Haikuwa riziki yako yule, usilie, subiri riziki yako iko kwa Mungu inakuja. Oh, usiutese moyo, yule hakuwa wa kwako. Usiumie moyo bure, yule haikuwa riziki yako. Angekuwa riziki yako, asingekutemea mate. Angekuwa riziki yako yule, asingewadharau wazazi wako. Angekuwa riziki yako, asingeivunja ahadi yenu ya kufunga ndoa. Nyamaza usiliewe, futa machozi usiliewe. Aya.
Basi ndugu mshangiliaji mwenzangu, mtazamaji wangu, naomba uendelee kusubscribe page yangu hii ya Fedrick Makayula, tuendelee kupata huduma na ujumbe mbalimbali unaweza kupata kila siku. Usilie, usihangaike, labda sio riziki yako. Kila kitu hupangwa na Mungu na huwezi kujua Mungu ana makusudi gani kwako. Naomba subscribe page yangu, then tutaendelea kupata taarifa nyingine nyingi mbalimbali siku zitakaposizidi kwenda mbele.